Kuna na jazi ya France, kwani wewe ni wa France?
Ai, mimi ni wa France, wewe una support team gani?
Argentina.
Ai, nyi kwanza naona tukipata finals tena na tutawapiga this time.
Ah, hiyo nayo ni uongo, hata unajua. Wewe ngoja, huyu si ni Sammy Ro? Kijamaa kia Brazil.
Amevaa Brazil.
Wewe ingia bana.
Ni nini?
Ingia.
Na ako na hasira ni vile wametolewa.
Akona manze kimsekia Brazil.
Nimetolewa nini? Unaniambia mimi ni mtu wa Brazil. Mimi si ni Mjaluo tu.
Si
Kwetu ni Ahero. Tusiongelele ball. Sasa mimi niko hate watching.
Okay.
Na naanza ku hate watch na Norway. Naanza ku hate watch na Norway.
Hasira yao unaenda kuitwa na wao. Kwanza wewe mtu wa Brazil huyu.
Akonja.
Sawa.
Yeah.
Ah, mimi nitakula, mimi nitakula.
Sikumkuleo chakula yenu.
Kila
Mnasikia venye huyu jamaa anabonga, ati mimi nitakula.
Mbona unambembeleza? Si aende.
chini ni nini food imefika.
Mwache aende.
Surely.
Kaa chini. Sasa boli itafanya utoke hapa.
Unajua on your way to the finals lazima ucheze na team inaitwa England.
Wacha England ikuje tuwaonyeshe tuko kwa hii World Cup.
Hizo ni timu gani mmecheza nazo hata?
Wewe si ungoje uone.
Ah, hata ndio best yangu mwenye niko na kushow.
Umeinsist nikuje sasa umekasirika.
Buketi. Nani amekasirika? Si unyamaze.
Wewe na wewe unakuja hapa ni kama hapa ndio rescue center, uko na makali juu ya hii timu yako.
Mimi mtu ni stress. Fanyeni hivi, nimeshajiwekea DStv Access. Hata niko na DStv Access kwangu.
Lakini wewe alikuwa anakaa angekula wewe.
Yaani favor ndogo ndogo unataka kudharau Brazil, Selecao ni sawa. Pale episode 4 DStv stream tunataka kujua nani master wa hate watch. Strategy ishaivana. Tukutane.
Hello, umesema uko hapo the circle? Sawa, naitisha cab nikuje tu sahi sahi, wacha na kam. Haya. Niende huko nione huyu msee anasema nini. Ah, Njoro.
Mwirigi?
Ai, ngoja, mbona unakaa familia?
Familia.
Ah, wewe ndio ulini drop juzi hapa. I think ni wewe ulini drop. Ukumbuki ile siku hapo ukini drop ile siku.
Nimekumbuka.
Uko poa lakini umekuaje?
Fiti.
Ah, hebu tuishie.
Ingia, tuende, ingia tuende.
Unajua inakuanga rare sana kupata mtu alikubeba ati sasa amekuja tena.
Ala bro, nakuona na jazi ya France, kwani wewe ni wa France?
Eh? Ai, mimi ni wa France, wewe una support team gani?
Argentina.
Ai, nyi kwanza naona tukipata finals tena na tutawapiga this time.
Hiyo nayo ni uongo, hata unajua.
Bro, sasa tuna Kolo Muani, tutawapiga.
Tunawatandika a good one.
Ai, haiwezi kuwa bro, mimi nakwambia hamwezi tupiga. Na hizi games za World Cup vile sasa ni usiku, inakuwa struggle lakini alutafuta.
No. Alutafuta.
Alutafuta.
Ni ukweli ni struggle.
But iko sawa.
Ala, we ngoja, huyu si ni Sammy Ro?
Ai.
Ni yeye kijamaa kia Brazil.
Amevaa Brazil.
Kijamaa kia Brazil walitandikwa. We, Sammy Ro.
Mwambie ingie. Ni boys wako?
Sana. We, ingia bana.
Ni nini?
Ingia.
Wewe uko na customer, concentrate na kulipa deni ya hii kabi yako.
We ingia tuende.
Ona.
Ni nini umejam? Ingia tuonge hii story ikutoke.
Tunaambiana nini?
Cheki.
Ala, nako na hasira ni vile wametolewa.
Akona manze kimsekia Brazil.
Nimetolewa nini? Unaniambia mimi ni mtu wa Brazil. Mimi si ni Mjaluo tu.
Si sawa, basi si uingie.
Kwetu ni Ahero.
Ingia tu, ingia tuende.
Tuambie na si uko na client.
Ni sawa, ingia ubonge ikutoke.
Ingia tuongele hapa.
Ingia.
Tusiongelele ball.
Wewe ingia.
Ingia, ni nini?
Tusiongelele ball.
Na umejam.
Man.
Anyway, umeamkaje?
Tusiongelele ball.
Umeamka poa?
Mimi nimelala.
Okay, sawa.
Kimsekia Brazil, kwani kulienda aje?
Sasa una feel aje?
Wewe amua.
Tuamue aje, si hao waliamua kutoka. Hey. Na kwani mlifanya nini?
Hata bongi.
Si mimi nilisikia ukisema oh, Brazil ndio itabeba, Brazil sijui nini.
Na nikamwambia Brazil yao tunaongelea story ya past. Tu ndio ilikuwa mwisho. Akakataa kuamini.
By the way, tu ndio ilikuwa mwisho wa prime yenu by the way.
Ni hivyo.
Sijui hata mlikuwa mnaendeleza nini hiyo timu yenu.
We jua, mimi hadi sijalala. Pale niko hapo usingizi na nitwanga.
Kwa nini ulikuwa unadhani unaweza go back in time ufunge?
My heartbreak, my friend.
Yaani una enjoy na wewe una team.
Mimi si ni wa France.
Uko sure?
Eh.
Hii unajua ni jezi ngapi umevaa?
Sasa si mtu kwani anafaa vae jezi moja?
Fanya tu hivi, badala ya kusupport timu zote za huko, support tu za Afrika. Unasikia?
But then Afrika imejaribu.
This time tumejaribu.
Okay, that's true. That's true.
This time team zilikuwa 10.
That's true.
Round of 32 tuliingia watu 9.
Tisa.
Ni mbaya.
Unaona?
Round of 16 wakaingia mbili.
Tuko na mtu mbili.
Mbili.
Unaona?
Hey, nice.
So maybe tukienda further, juu Morocco iko na history.
Yeah.
At least walifika semis.
True. True.
Unaona? Saa hii maybe tuwezi jua finali Morocco wanaweza cheza.
Wanaweza cheza. Unakumbuka tukisema venye hiyo semis waliingia last time, kuna hiyo test wamepata already, so wanaweza kuwa na hiyo bidii.
Na hawakutoka rahisi.
Hawakutoka rahisi.
Lakini mbona tunasahau the highlight of the tournament?
Gani?
Cape Verde, Cabo Verde.
Ai ai ai.
Oh, au nao.
Sasa unajua hapa ndo utaanza kusema oh, mara oh, got debate, lakini Cape Verde waliharamiwa.
Aje.
Cape Verde waliharamiwa. Roho safi.
Ai, aje tena.
Ai, tena umeleta story ya Haramu.
Ah, he.
Waliharamiwaje?
Aje.
Unajua hii ni kitu hautaki kusikia, lakini ile bao ile ya Martinez, ule jamaa wa pili akiguza ball ilikuwa offside.
Nasi useme, Ai, we umeanza sasa zako.
Wewe uko na aje.
Ilikuwa offside.
Weka umetoka, kubali tu umetoka. Iko offside.
Alafu
Kubali.
But sasa ile bao ya nani ya Ram, anaitwa nani huyo mzee wao? Nimesahau jina yake.
oh, aye, wale alipiga top bin.
Ai, hiyo bao alifunga di mwenyewe kuwa naamini amefunga hiyo bao.
Top bins. By the wale wanalifanya nini baada ya kufunga?
Kali.
Amefunga akakimbia kwa demu yake.
Aya, si ndio hiyo. Ndio hiyo sasa.
But
Wewe uko na njia zako za kucelebrate.
kila mtu ako na nini yake.
Kila mtu ako na yake.
Exactly. Na sasa
Senegal na feel ndio the most disappointing team
but
Lakini
so far.
walikuwa na issues.
hiyo nayo ni heartbreak.
What was happening?
Walikuwa na issues. Unasikia hadi walikuwa wanajitafutia food wakiwa huko.
Aya.
Ama ni matheory zangu, kuna tu pia ma story story.
Walikuwa na issue zao.
Walikuwa na issues.
Hey, but walikuwa wamejaribu wewe. 2-0 wakailuzia the 86th minute.
Hiyo si
Wale try.
Hiyo ni kuharibu.
kujaribu, waliachilia.
Hatujui kumaliza game kama Africa.
Exactly.
Oh, hapo ndo shida iko.
Sijui ni nini, hatuna mentality.
Jua kama Congo. Congo si ilikuwa ina lead.
By the way.
Congo kidogo unachia Harry Kane na turn.
Talking about Congo, huyo kipa wao Mpasi.
Harry Kane. Ai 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 ai
Oh, naye alishine. Oh,
What a
ai.
naye alishine.
keeper.
Unajua Mpasi alitupea hope, lakini wale madefender nikawa walikuwa wanacheza against Mpasi.
Juu sasa how do you let Harry Kane a turn?
Bro, wewe unajua Harry Kane.
Manze, manze.
Unaona?
Uliona hiyo ball ilipigwa sijui 98 kilometers per hour.
Ya tena manduki walikuwa nazo.
94.
94.2
Na feel kama Africa tumejituma this time.
mbaya.
Tumejituma.
The fact that tulipewa 10 slots, lakini haikai poa that after round of 32 before round, kwa round of 32 tuko 9. After round of 32 tuko 2.
Tumeenda tu.
Ay, lakini kusema ukweli,
Tuko na
But still ni kujituma, still ni kujituma.
but maybe Africa tutakuwa na better performance from Morocco. Alafu unaona Cote d'Ivoire walitry.
Yeah.
Walitry, walitry.
Cote d'Ivoire walitry. Me, I was impressed na Amad.
Yeah, Amad Diallo.
Hey, hiyo bao ya Amad manzi.
Amad, ay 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 ay.
Amekuwa the whole tournament amesumbua.
Huyo jamaa akuangalia hiyo post. Ni kama alikuwa tu anajua iko wapi na kipa ako wapi.
Hey.
Ilikuwa ni decisive
Ai, ai, ai.
Ako so sure.
action na ni kwenda kwenda.
Ako so sure.
Ya Cote d'Ivoire nayo ilikuwa heartbreaking sana.
Ah, hiyo bao ilikuwa tamu.
Ese naye yaye mliamu hao wachezi.
Manze.
Hao waende tu home.
Ese mliamu warudi wakachunge job zao. Ai guys, sijaona mmekazia watu hivyo.
Hey, madansa ama piano.
Ama piano, ama niki niki, ama niki niki.
Ama
Oh hey, mkamo wao watoke.
ay, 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 but
Kongo, ay, but Kongo aliniimpress.
mi pia Congo
Kongo Cape Verde hao nao walipiga kazi, walipiga kazi.
Cape Verde.
Because Kongo unajua the last time walicheza hiyo World Cup ni kitambo, kitambo.
Alafu considering the situation at home, ku show up at that level
Bana.
And then their players, hao watu walikuwa na score, ilikuwa ni the first time kuscore kwa, unajua?
ni amazing to see.
Kwa hiyo stage.
Kwa big, big, kwa hiyo stage
Manze.
Na sasa wewe, hii story ya kuscore, wewe unajua sasa top scorer ni watatu.
at that level.
Golden Boot na iko na
By the way,
Wameshikana.
kompe.
Ai.
zinakimbia tu kikimbia.
Oh, mara sijui all time goal scorer. Unajua by the time Mbappe, unajua yeye ni one of the goal scorers. By the time ana retire unajua atakuwa amesurpass ya Messi times 2.
Hiyo nayo mimi ni mtu wa Messi, lakini hiyo nayo nimekubali.
Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. There is no argument
Hiyo nayo nimekubali.
Na sasa Haaland bado yuko.
because genuinely I feel like this is the last Messi World Cup.
Exactly.
Hii ndio.
Ronaldo yeye aliannounce akasema already yasha ni yake ya mwisho.
Na inikaa inaenda kuisha penye hatujui.
But mimi najua hiyo nini top scorer hapo kuna story.
Umetaja Haaland. Manze mimi okay, nilikuwa najua ndio jamani mnoma, lakini kufika hapo ametokeleza out of nowhere ndio huyo ana compete.
Unajua lazima ataje Haaland amelala kimuota jana.
By the way, huyo hataki kusikia stories za Haaland.
Juu amelala tu akimuota huyo Haaland. Huyo Haaland amelala kimuota.
Alafu anafunga anacheka, anacheka na nani?
Na tena ako nonchalant, anapiga kaa Olise, anatulia.
Alafu hiyo bao ya pili. Hiyo bao ya pili. Ah.
Manze
Sasa wewe unaonaje hiyo game ya iko Sunday, hiyo game ya Norway na England?
Bro, mimi niko sure hapo Norway.
No way.
Norway ampata na watu pia wamejipanga venye wao wamejipanga na watu wanataka kushinda kama hao.
Wamejipanga.
Bro, nimekuwa nikifeel ni kama England ni another France yenye imejificha tu, like the squad depth yao si as good as France, but like wako na players wengi wenye ni game changers and stuff.
Hiyo ni ukweli. And it's not that I'm switching to England, but unajua England ni my second home.
Okay, so si mimi pekee nimekuwa nikivaa jezi za
Second home kiaje? No, second home kiaje? Na ukasema ati Brazil ikitoka mtu astick na timu yake.
ikitoka unabaki so kusema hivyo.
Ni nini sasa umeenda England?
Baki na timu yangu. Sasa mimi niko hate watching.
Okay.
Na naanza ku hate watch na Norway. Naanza ku hate watch na Norway.
Hasira yao unaenda kuitoa na wao.
Sio unasikia na hasira ya Mkizi. Ani Mkizi ama Mkizi.
Mkizi.
Yoyote ni sawa.
Haya,
Hata mkizini ni sawa.
Yote tu sawa.
hasira ya Mkizi inaisha na Norway.
Norway lakini
Furaha ya mvuvi.
Wenyewe waliwafanyia mbaya.
Norway, hiyo game itakuwa ngumu.
No, England.
Bro, mimi sikuwa na yani sasa hii niko nyuma England hivi full full. Bora Jed Spencer sichezeshwe.
Unajua ni mara ya kwanza ya Norway kupita in their history kuingia quarters.
Kuingia quarters, yes. It's their
Bro, lakini hao watu
Hawajaifanya.
first time.
wanakawala watu wa the 300. Wako war. Brazil wameenda hapo sijui wanafanya nini?
Wanajituma.
Wali manage game waka manage game. Masaa hiyo ingine manze wali bounce vibaya sana.
Na sasa ujue being the first time kuingia quarters, trust you me, hata hiyo wanaenda kujituma.
Ai, hiyo game. Wanaenda kujituma pia.
Wanaenda kujituma.
Of course.
Ukumbuki pia last time, last year, last World Cup tuliona Morocco wameingia places hatujaifikiria Africa inaweza fika.
Alafu defender ni nani? Wa England.
Gabriel, hawa nini wa England?
Manze unajua pale kwa sababu kuna Chalobah.
Wangeka, unaona mimi niliwaambia Maguire angeingizwa tu, but ni sawa tu walikata kuita Maguire.
But Chalobah anaweza step up. Sasa kama kwanza anapewa red, pale option anabaki nao ni mzee Chalobah.
Trevor. Hey, but hii World Cup nao ni entertaining. Imekuwa tu like the unexpected is just happening.
Unexpected, that's the word.
So mimi niwaulize your ideal final. Kama like timu zote bado zingekuwa nini nini, hakungekuwa na mtu ametolewa, what will be your ideal final?
Mimi niko na two ideal final.
Yeah.
Dunia isimame. Absolute cinema. Messi versus Ronaldo.
Hiyo ndio yangu hata. Ni kama umenisoma.
Jesus. Jesus.
Messi versus Ronaldo.
Bro, unajua kila kitu inasimama.
Unajua itakuwa kama the last episode of a movie.
Holiday of every movie.
Hiyo conversation ifungwe tu vizuri.
Of every movie.
Guy.
Itakuwa inaweza kuwa
Hiyo inaweza kuwa hatari.
Inaweza weza, inaweza weza.
ingeweza kama ingefanyika hivyo.
Lakini bado another let us just make scenarios.
Ideal final.
Yeah? Tupate revenge. Sisi kama Waafrika, unajua France leo ni Africa United.
Yes, yes.
France leo ni Africa United versus ule Got Matata.
Versus who? Hapo mimi ni France kabisa.
Wewe na wewe uamue ni timu gani utasupport. Wache kushinda
Exactly.
Si France, Senegal, like mkaa tano hivi,
ukihamahama.
Hapana, hapana.
unaona?
Mimi venye Brazil imetoka, yangu imeishi hapo. Sasa ni masaa ya hate watch.
Hate watch.
Hey, so
Na niko sure haizi backfire zote.
hey, kuna moja itakula.
Ai, mmoja lazima awindwe. So rada hapa.
Acha tutaona.
Tumefika.
Tumefika.
So hapa ndo ulikuwa utani drop tu hapo.
Sawa. Ala. Ah, naona hadi wako na kaosh.
Inafanana na kaosh.
Ah, itabidi basi nimeacha gari ioshwe.
Si ni sawa basi, si tutachila hapo hivyo nikingojea msee.
Haina pressure, mimi ni sawa.
Oh, ah, tupande hivyo.
Wewe unataka
Mimi naweza enda njia yangu.
Ah, wewe wacha tupande.
sawa, wewe enda. Mimi hata siko nataka. Sawa basi, tutaenda naye basi.
Hapana, we ni nini?
Tupande wapi?
Si tupande.
Mtu ungetarget mtu lakini sawa.
Kwani mko mnakuja pia kula?
Ah, kama food iko mbona tusikule?
Food gani hiyo mnasema iko?
Ah, wewe na wewe hata wewe wacha.
Wewe unaambia na food iko kati ya mimi na wewe ndio unajua ka food iko.
Si pole basi. Si pole.
Yaani wewe ni mchoyo yani.
Ni sawa, tuende.
Sielewi mbona mna insist ni wafuate.
Na sasa umeosha hadi mkono. Kwani sasa pia hiyo unataka pia tukuambie nini?
Mmeinsist tu.
Ungeuliza before uoshe mkono.
Sasa sikia, ule msee nilikuwa nipatane na yeye nikaa kuji na nisha place hiyo order.
Eh?
Si tukule tu na juu tuko hapa.
Nani? Sasa kama
Plus
Juu kwanza wewe mtu wa Brazil huyu
umeamua hivyo.
akonja
anaweza kuwa amekula kweli kutoka watoke.
Lakini si tuliagree, tulimaliza hiyo story tusiongelele ball.
apate wapi appetite?
Sawa basi.
Tulia.
Si mkuleo chakula yenu.
Ah, mimi nitakula, mimi nitakula.
Kila
Nasikia venye huyu jamaa anabonga, ati mimi nitakula.
Mbona unampembeleza? Si aende.
chini ni nini, food imefika.
Mwache aende.
Surely.
Kaa chini. Sasa boli itafanya utoke hapa.
Mtu wa kuenda si wewe ni huku unataka kula.
Utatumia ama utatumia?
Hizi zimetoka.
Okay, ni sawa. Hao ndio wale watu walikuwa wanatembea na spoon kwa shule kila mahali iko kutoka kwa mfuko.
Ako ready for anything.
Sasa hiyo final by the way, unaonaje tukipatana na nyuko final tunaweza wapiga ama mnaweza tupiga?
Of course tunawapiga, hiyo si swali.
Na wewe unasema tu ukiwa na timu gani?
Si France, kwani unaona nimevaa leso?
Aamue.
Juu wewe leo ni France, kesho sijui ni Spain, leo na wewe ni timu gani?
Chagua. Of course Argentina, kwani hiyo ni swali?
Sasa ya watu tunapiga. Wewe vitu za final wewe huwezi kuwa.
Ni sawa.
Anauliza mastori ya past tuache, wachana nayo. Hiyo ilipita, ongelea vitu
Mambo umekuwa kama
Wewe mwenyewe hata unaogopa kuvaa jezi yenyewe.
saa hii.
kwani ni Throwback Thursday?
Yaani wewe umeamua everything else can wait mpaka
Kila wakati tu ni past past
Can wait.
majezi zetu.
Ni ukweli.
past tu past, kwani ni throwback?
Na hii ngoja, unajua on your way to the finals lazima ucheze na team inaitwa England.
Ni sawa, kwani tunaogopa?
By the way hapo kwa England hapo sioni mkipita.
Eh? The only people wenye wanaweza compete na France, of course wewe sio France.
Mimi ni wa France.
France ni Africa United. Wewe ni mtu wa Argentina na Spain.
Yes. Mimi ni wa France lakini mimi ni wa Messi.
Senegal yako pia ilitoka. Unasikia? By the time mnacheza hii finali, unajua kweli Argentina lazima ipige England.
Acha nikushow, mimi nataka wakuje. Unajua mmekuwa mkiongea mbaya. Mnasikia watu wakisema ati Argentina tunacheza AFCON ati kwa sababu tumecheza na game tatu nini, timu tatu za Afrika.
Hizo ni timu gani?
Wacha England ikuje tuwaonyeshe tuko kwa hii World Cup.
Hizo ni timu gani mmecheza nazo hata?
Wewe si ungoje uone. Huyo jamaa hata muonge mbaya venye
Zimeshaje?
In fact, hey, hii pilipili ni kali kuliko Messi.
mtaongea, huyo jamaa ni good.
Argentina wanataka kubeba back to back, haiwezi.
Ah, haifanyikangi hivyo.
Si mimi niko hapo.
Wacha ni washow, ni back to back na tumalize ile conversation basi.
Huyu
Gani?
Si ya good. Tunaimaliza this time.
Haijai kuwa.
ule best yangu mwenye nilikuwa nipatana naye ameniambia ako place nyingine huko, si twende uni drop pia uniache tu.
Unaona no maana kutoa wewe tu bado mita ina run, utalipa tu.
Oh.
Haina shida mimi Brazil ishatoka, mimi niko happy.
Ah, mi unajua mi nilibebwa tu. Na ati?
Mimi niko happy. Tumalize hii food tuende hivyo.
Na ni high time Morocco pia itwe big team.
By the way.
But it's a big team. Wame.
Unafikiria wana struggle hata kufika pale wamefika?
Sisi kama Africa.
Eh?
Na feel anything less than semi-final this time itakuwa ni kama umetuangusha kidogo.
Eh. Lakini tena unajua ule Saibari ameumia.
Ameingia injury tena.
Eh?
Na tena niliona amesign sijui tena Bayern ama niliona zangu.
Hey.
Ni mbaya.
Anyway, mmesema mnaenda nyinyi?
Sawa. Wewe nawe ni kukula tu na wewe unajua tumekubeba huku ukule hii food.
Eh, yani favor kidogo unatangaza mtu hivi.
Ah, ni sawa tu. Ama utasaidia kulipa? Hauwezi, it's okay.
Twende basi.
Wacha watufungie. Ona nani akufungie wewe ni yako.
Nifungie.
Si unifungie hii hapa twende hivyo.
Hii food iko na masharti.
Sawa.
Hey, chakula pia ina masharti.
Chukua wing ya mwisho. Twende.
Hey, sawa.
Moja. Moja.
Si acha nichukue sauce.
Oh, kama kufunga hiyo.
Sawa. Ah, tutoke, tutoke.
Haki msisahau kunifungia.
Nani anafungiwa? Ni mimi ama ni wewe?
Ni huku.
Hapa hivi.
Hapa.
Oh.
Sasa mimi utani drop.
Wewe atakulipa.
Sawa. Utatuma Mwirigi?
Mimi niko na unajua.
Si wewe uliniambia nikufuate, mbona unastuka nikwambia ulipe?
Ah, nani alikwambia unifuate?
Ai. Si timu yako imequalify. Si umejaa?
We Joe, tutaonana manze.
Haya, poa. Shukrani eh.
Manze tutabonga.
Haya, Sammy Ro round 2.
Ah, safi.
Haya.
Usikose kumwambia akulipe.
Kwani nashuka na huyu? Na kwani nashuka na huyu?
Haya, atalipa.
Si tushakula, tumeshinda pamoja, mbona unataka kunifukuza saa hii?
Kwani una form? Anyway, ni sawa, tuende tu basi.
Anataka kukutoka last minute.
Unataka kuona game peke yako?
Sawa, tuende. Hey, wewe una form. Kuboeka umeboeka. Hello, umesema uko second floor? Okay, sawa, acha na come tu sahi. Aya.
Kwani umebeba nini?
Sinashangaa ni wewe ama uliiba kikombe juu mlikosa kushinda.
Ai. Surely.
Ah, hata ndio best yangu mwenye niko na kushow.
Umeinsist nikuje sasa umekasirika.
Buketi. Nani amekasirika? Si unyamaze wewe sasa.
Naona uko na plus one, yeye ndio plus one ama mimi ndio nilifaa kwa plus one.
Wewe, huyu ni boys wangu, ni vile timu yake imefanywa mbaya. Sitaki kumwacha peke yake, anaweza jifanyia vitu zingine nini.
Yaani mtu unaongelesha ana shughuli yako hata kuangalia.
Wewe na wewe unakuja hapa ni kama hapa ndio rescue center, uko na makali juu ya hii timu yako. Ah.
Sasa kwani
Wewe kwani wewe
Okay, sawa, if you must know, na watch catch ups hapa kwa DStv stream game ya Brazil na Norway kwani.
usijali, siku moja utaamka ukachap kwenye timu yako yenye imefanywa mbaya imeishia.
Oh my goodness. Ona, unlike you, mi nime move on to the winning team.
Ah, no wonder.
ngoja, si ulikuwa Brazil?
Hey,
Una move on.
No wonder mnajuana hadi mnapatana. So wewe ulikuwa pia huyu pia kuna jezi kama 100. Huyu ako na hadi zenye haziku qualify hata World Cup.
Nimemwambia the same thing, move on.
cheki. Tulikuwa tu discuss hapa timu zenyu kwa date yangu ama?
Mimi hamta ni stress. Fanyeni hivi, nimeshajilipia DStv access. Afadhali mnanipigia kelele sababu ya ile ka food kidogo umenibaia na trip. Hata haijafika 5000. Acha niko na DStv access kwangu. Na ni stress bure.
Huyu ni nani? Hata simjui by the way, nilipatana naye tu na msee wangu wa cup.
Hey, lakini wewe alikuwa anakaa angekula wewe.
Hapa angetuletea loss. Kila saa.
Yaani favor ndogo ndogo unataka kudharau Brazil, Selecao ni sawa. Pale episode 4 DStv stream tunataka kujua nani master wa hate watch. Strategy ishaivana. Tukutane.